Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na kuendelea tena kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kuendelea kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25. Na hii ambayo tunakwenda kukujuza ni ratiba ya mwezi wa 12 ya klabu ya Dar Young African, ama unaweza kuita Yanga. Katika mwezi wa 12 atakuwa akicheza michezo sita, michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michezo minne ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kumbukwe mpaka hivi sasa Dar Young African ama Yanga wamekwisha kupocheza mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa Yanga kupoteza kwa jumla ya mabao mawili. Tarehe 7 ya mwezi huu wa 12 majira ya saa 4 usiku Dar Young African atakuwa amesafiri akicheza mchezo wake wa ligi ya mabingwa kule katika nchi ya Algeria. Atakuwa akimenyana vikali na timu inayofahamika kama MC Alger kutokea kule nchini Algeria majira ya saa 4 usiku tarehe 7 ya mwezi huu wa 12. Lakini tarehe 14 ya mwezi huu wa 12 Dar Young African atarudi hapa nyumbani Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 atakuwa akimenyana vikali na timu ya TP Mazembe kutokea kule DR Congo. Na hiyo ndio michezo miwili ya Dar Young African katika mwezi huu Disemba, michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar Young African tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 atakuwa akimenyana vikali na timu kutokea kule mkoani Kigoma, timu inayofahamika kama Mashujaa Football Club. Dar Young African atakuwa yuko nyumbani katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini tarehe 22 ya mwezi huu wa 12 Dar Young African atakuwa tena nyumbani akimenyana vikali na timu inayofahamika kama Tanzania Prisons majira ya saa 12 katika uwanja wake wa nyumbani. Dar Young African atakuwa na kibarua na hao jela jela katika tarehe 22 ya mwezi huu wa 12. Lakini tarehe 25 ya mwezi huu wa 12 Dar Young African atakuwa ugenini akicheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika mkoa wa Dodoma. Lakini Dar Young African atamaliza mchezo wake wa mwisho tarehe 29 ya mwezi huu wa 12, atakuwa uwanja wa nyumbani akimenyana vikali na timu kutokea kule mkoani Kagera, timu inayofahamika kama Kagera Sugar, watakuwa wakimenyana vikali na Dar Young African katika uwanja wa nyumbani wa Dar Young African. Na hiyo ndiyo ratiba kamili ya Dar Young African katika mwezi huu Disemba. Atakuwa na michezo minne ya ligi kuu ya NBC, lakini michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaiona Dar Young African ikifanya maajabu gani chini ya kocha mpya huyu wa Kijerumani wenyewe hupenda kumuita German Machine, akiiongoza Yanga katika michezo hii sita? Unaiona Yanga ikifika wapi au ikipiga hatua gani katika ligi ya mabingwa, lakini pia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Kumbukwe katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Dar Young African inashika nafasi ya tatu, amecheza michezo 11, ana jumla ya pointi 27. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa klabu yako ya Dar Young African? Unaiona ikichukua alama zote katika ligi ya mabingwa barani Afrika na katika ligi kuu ya Tanzania Bara? Shuka hapo neno la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.